Waziri wa Kilimo Mohamed Hussein Bashe amesema katika kuhakikisha wanalinda viwanda vya ndani, serikali imejipanga kununua mbolea tani 200,000 katika viwanda vya ndani na tani 50,000 za chokaa kwa ajili ya kuboresha shughuli za kilimo. Waziri Bashe ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa juu ya uzinduzi rasmi wa kiwanda cha mbolea cha Intracom Fertilizers Limited utakaofanyika Juni 28, 2025, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kuwa mgeni rasmi. Ameongeza kuwa ununuzi huo wa mbolea hautalenga kuathiri mfumo wa ruzuku unaoendelea, kwani wao watapeleka zaidi maeneo yale ambayo mbolea hazitumiki kwa wingi ili Watanzania wahamasike kuzitumia na kuona matokeo. Aidha, amesema nchi imekuwa ikiagiza karibu tani milioni 1.2 za mbolea kutoka nje, lakini kwa sasa kutokana na uwepo wa kiwanda hiki na uwekezaji wake, mahitaji ya mbolea yatapatikana kutoka viwanda vya ndani. Naye mkurugenzi wa kiwanda cha Intracom Fertilizers Limited Bwana Nduwimana Nazaile amesema kuwa wao kwa kushirikiana na taasisi za serikali kama vile TARI na TFRA mpaka sasa tayari kuna aina 14 ambazo kiwanda kinazalisha, ambapo pia kiwanda kina uwezo wa kutengeneza mbolea kulingana na eneo, kulingana na zao na pia kulingana na hitaji la mkulima. Pia kiwanda hicho kinazalisha mbolea mchanganyiko wa chumvi chumvi na malighafi za asili kama vile samadi na zinginezo. Uzinduzi huu wa miaka 3.5 toka uwekezaji huu kuanza kufanyika hapa jijini Dodoma. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Siku ya tarehe 28 Juni, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atazindua rasmi kiwanda cha mbolea ambacho kiwanda hiki kinaitwa Intracom. Ujenzi wa kiwanda hiki umeanza mwaka 2021 Julai na sasa umekamilika. Kiwanda hiki kina uwezo installed capacity ya tani milioni 1 ya mbolea. Teknolojia ya mbolea wanayozalisha ni mbolea inayoita Organo Mineral. Mbolea ya Organo Mineral ni mbolea ambayo ni mchanganyiko wa virutubisho vya asili pamoja na vya kemikali. Mbolea hii inatumia zaidi samadi, lakini vile vile wanatumia phosphate, wanatumia chokaa, halafu wanaweka na virutubisho vya ziada vya kemikali. Kama mnavyofahamu, kama nchi tumekuwa tukiagiza karibu tani milioni 1.2 za mbolea kutoka nje. Sasa hivi kama Tanzania tutakuwa, hichi ni kiwanda chetu cha pili cha uzalishaji wa mbolea, lakini hiki ndio kiwanda kikubwa kuliko viwanda vyote vya mbolea katika ukanda wetu huu, kwa maana ya kwamba hichi ndio kiwanda kikubwa kuliko kiwanda chochote cha mbolea katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kiwanda hiki uwekezaji wake ni dola milioni 180, na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwekezaji huyu sehemu kubwa ya fedha za uwekezaji pamoja na kuwekeza fedha zake binafsi, lakini amesaidiwa na mabenki ya ndani ya nchi kuhakikisha kiwanda hiki kinafanya kazi.
Uzinduzi huo ni baada ya miaka 3.5 kuanzia huu uwekezaji umeanza pale Dodoma Nala. Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais wakati huo aliweza kuvuta uwekezaji na kuweza kuhamasisha huu uwekezaji kuanzia ujenzi na hatimaye tarehe 28 mwezi wa 6 atazindua rasmi kiwanda hicho. Kwa ufupi, kiwanda cha Itracom Fertilizers Limited kinazalisha mbolea za organomineral. Kwa maana nyingine mchanganyiko wa mbolea za chumvi chumvi na malighafi ya asili kama samadi, chokaa kilimo, phosphate na kadhalika.
Itracom inazalisha mbolea za aina nyingi mpaka sasa kwa kushirikiana na taasisi za serikali ikiwemo TARI na TFRA, tayari kuna formula 14 ambazo tayari kiwanda kinazalisha, na kiwanda hiki kina uwezo wa kutengeneza aina ya mbolea kulingana na eneo, kulingana na zao, kulingana na mahitaji ya mkulima. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 28 itakuwa ni siku njema ya kuweza kuona ukubwa wa kiwanda, utaalamu wa kiwanda, mbolea ambazo zinazalishwa, lakini pia na investment kubwa katika kanda letu la Afrika Mashariki ambayo imewekezwa pale Dodoma. Itakuwa ni sikukuu na nzuri ya kufurahisha ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akishirikiana na mwenzake kutoka Burundi Major General Evariste Ndayishimiye wataweza kuzindua rasmi kiwanda hicho. Nitoe wito kwa wakazi wa Dodoma, lakini kwa Tanzania wote ambao ni wazalendo wanajivunia cha kwao. Kauli mbiu yetu ni mbolea yetu, kiwanda chetu. Tuweze kuchukua hii fursa kuweza kutumia mbolea zetu kwa sababu zinatengeneza ajira. Mpaka sasa kuna wafanyakazi 1805 ambao wameajiriwa.